Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia kwenye simu yako ikiwa tu umefanya kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta taji lake lingine la 5 msimu huu. Unafahamu mnyama Simba bado yupo kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, ijapokuwa anazidiwa alama 13 na mpinzani wake, nazungumzia Young African ambaye yupo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara pale juu akiwa na alama 63, tofauti ya alama 13 ambazo wanaachana na mpinzani wake, nazungumzia Simba Sports Club ambaye yeye pia bado ana michezo 24 huku Yanga akiwa na michezo 25, tofauti ya mchezo mmoja, ambapo leo hii ndo Simba anacheza huo mchezo inakufikia idadi ya michezo 25. Simba anaingia uwanjani leo hii kucheza dhidi ya GEITA Gold, watu ambao wanashika nafasi sio mbaya pale pale kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu unaambiwa hawa jamaa pia na wenyewe wako vizuri, wanashika nafasi ya 5 wakiwa na alama 34 kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, msimamo ambavyo upo kabla ya mchezo huu. Sasa leo hii Simba kama nilivyokuambia wapo pale jijini Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba, ambapo ndio wanaalikwa na GEITA Gold, ambapo GEITA Gold ndio mwenyeji wa mchezo huo. Sasa unafahamu kwamba mechi kadhaa kumekuwepo na kukosekana kwa jina la mwamba wa Lusaka. Hapa nazungumzia Clatous Chota Chama, kama watu wengi wanavyopenda kumuita Triple C. Unafahamu kwamba Chama amekosekana katika michezo baada tu ya pale kumalizika kwa dabi ya Kariakoo, hatukuweza kumuona Chama kwenye mchezo wowote mpaka kwenye mchezo wa leo hii, ambapo unaambiwa za ndani kabisa ndani ya uongozi wa klabu ya Simba leo hii unaambiwa lazima nyota huyo uweze kumuona pale kwenye benchi akiweza kuingia ama kuanza, kwa sababu unaambiwa mambo yameshaweza kumalizika na kila kitu kiko shwari kabisa, na ndio maana leo hii unaweza kumuona Chama tena kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na unaambiwa yale mambo yote ambayo alikuwa akiweza kuendelea kati yake yeye na kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Pablo Franco, unaambiwa kila kitu kimeshaweza kusawazishwa, na leo hii rasmi kabisa Triple C mwamba wa Lusaka kuanza kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu ambazo zitakazowafanya waelekee pale juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kilichobakia safari hii ni kumwombea Yanga apoteze michezo yote, Simba aweze kufanikiwa kuweza kutoa taji hilo. Pia ameweza kufunguka kama CEO Babra amesema kwamba kila kitu kiko sawa safari hii. Chama anarejea tena uwanjani kwa mara nyingine na mtaweza kumuona akiwa na jezi yake ile ambayo amezoea kumuona. Pia Chama leo hii anaanza kwenye mchezo muhimu kabisa dhidi ya GEITA Gold kuhakikisha tunapata alama tatu muhimu. Mwalimu wameshaweza kuyaweka mambo sawa, kila kitu kipo fresh sasa hivi, hakuna tena mambo yale ambayo yalikuwa akiweza kusemekana oh, sijui amegombana nini. Hakukuwa na ugomvi wowote. Chama alivyokuwa ni majeraha, alikuwa anapata majeraha, ameweza kuyapona na safari hii ameweza kurejea tena ndani ya uwanja. Kwa hiyo tunaamini kwamba leo hii Chama atakwenda kuanza. Kwa hiyo kama ulivyoweza kusikia, Chama leo hii huenda akatokea pale mkoani Mwanza kwenye uwanja wa uwanja ambao GEITA Gold wanaotumia kama nyumbani kwao dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.